Habari za wakati huu na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe na nikualike kwa muda huu wa takriban dakika 30 kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini kubwa tunaangazia fainali ya tano ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo inapigwa wikendi hii Agosti 2 katika uwanja wa Nelson Mandela huko Sumbawanga mkoani Rukwa. Namungo FC dhidi ya Simba Sports Club, mchezo huu ambao utakuwa mbashara kupitia Azam TV, lakini Azam TV yenyewe pamoja na ukubwa wake imepiga kambi katika eneo hilo la Sumbawanga. Na wacha kwa sasa niungane na Ahmed Ally, pengine atuambie kunani huko kulikoni na taarifa nyingine nyingi ambazo zinaendelea huko. Tunajua watu wa mpira wako huko, tunaambiwa wadau na viongozi wa kisiasa pia na wenyewe watafika huko. Ahmed Ally, kama unanisikia, habari za wakati huu?
Salama kabisa Fatma Abdallah Chikawe, na kupata vema kabisa. Nikwambie tu kwamba Sumbawanga na Rukwa kwa jumla tuko vizuri na tayari kwa fainali ya Agosti 2.
Katika mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba Simba na wenyewe wameingia leo baada ya Namungo, lakini sasa tusikie kutokea kwako hili limekaaje na mengineyo pia.
Asante Fatma Abdallah Chikawe, nikwambie tu kwamba ni kweli mnyama Simba hii leo amewasili akitokea Mbeya na alipokelewa hapa Sumbawanga na mashabiki lukuki takriban kilomita 20 hivi kabla ya kufika Sumbawanga mjini. Yalikuwa ni magari mengi ya watu binafsi, boda boda nyingi, bajaji za kutosha na watembea kwa miguu, wote walikuwa hapa Sumbawanga kwa ajili ya kuwapokea mabingwa Simba Sports mnyama. Sasa nikwambie tu kwamba mji wa Sumbawanga hii leo umerindima kwa mapokezi bab kubwa kwa mashabiki wa soka Tanzania. Simba Sports mnyama ilipowasili mkoani Rukwa tayari kwa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Simba na Namungo itakayofanyika Agasti 2 mwaka huu katika uwanja wa Nelson Mandela.
Na Simba hapa ikiwa imefika kwa mara ya pili ikiwa mkoa wa Rukwa, kwa mimi na furaha kwa sababu imekuja kutuwakilisha huku.
Kama unavyoona tumeipokea umbali wa kilomita zaidi ya 15 kwa ajili ya kuingiza mjini, na unaona mashabiki walivyo na furaha kuiona timu yao. Timu yao kwa mara ya kwanza inakuja kucheza fainali za Azam Federation kwa ajili ya kuiwakilisha timu ya kimataifa, na sasa mashabiki wa timu ya Simba mkoa wa Rukwa wameonyesha mapenzi yao kwa dhati jinsi wanavyoipenda timu yao.
Mbili, sisi tunaambia wapinzani wetu wajitahidi kwa sababu yaani goli chache ni goli 5, kwa sababu Yanga tuwapiga 4, kwa sababu hao ni wadogo zao, tutawatetea goli 3 tu zinawatosha. Mnyama ni mkali, mnyama sisi tuna hasira kama Simba Sport Club.
Uwanja wa Nelson Mandela nimefurahi, sina cha kusema mimi hapa. Tumepokea timu ya Simba Sports Club, bingwa wa VPL 2019 2020. Kimsingi wana Sumbawanga, wana Rukwa wamepokea Simba kwa mikono miwili, kwa furaha, kwa shamra shamra ambayo kwa kweli pengine hajawahi kutokea katika mikoa mingine.
Ni mashabiki wa Simba hao wakielezea furaha yao na tambo zao kuelekea kwenye fainali hii mara baada ya kuipokea timu yao. Sasa wakati Simba wakiwasili hii leo, Namungo FC wao wako hapa kwa takriban siku ya tatu hii leo, na kocha wa Namungo FC Hitimana Thierry amesema ataendelea kutumia mfumo wake ule ule anaotumia siku zote katika mchezo wa fainali dhidi ya Simba, huku akiamini kuwa atafanikiwa kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Mwenzetu Sami Kisika amezungumza na kocha Hitimana Thierry hii leo hapa Sumbawanga.
Siku ya tatu ya kikosi cha Namungo katika ardhi ya Sumbawanga wakiwa wanajiandaa katika mchezo wa fainali dhidi ya wapinzani wao Simba Sport Club ya Dar es Salaam katika viwanja vya St. Magus hii leo.
Ambapo wanafanya mazoezi kwa siku ya tatu tangia waje mkoani Rukwa. Nakutana na mwalimu wa timu hiyo ya Namungo, Thierry Hitimana. Habari yako kocha?
Mzuri.
Naam.
Tunafanya mazoezi vile tunazungumza, ile ya juzi ilikuwa kidogo kupasha misuli kidogo, jana ndio ilikuwa naweza sema seance full, na leo naamini kama tutakuwa na muda wa kufanya vitu kidogo, tunaendelea vizuri nafikiri. Kwa hiyo jambo tunashukuru kwa kweli Mwenyezi Mungu.
Jana ulituambia kwamba labda pengine mazoezi yako yatatoa dira kwamba wale wachezaji wako majeruhi baadhi yao ambao pengine unaweza kuona pengine wana nafuu fulani na ukawatumia katika mchezo unaokuja. Labda tuambie hali ya hawa wachezaji ikoje sasa?
Kwa kweli kidogo wawili naona jana wamejitahidi kufanya, Ni Nziga Masabo Steve pamoja na Steve Dua kidogo walifanya na tukamaliza nao.
Ambao ni nani?
Wanasema kidogo maumivu ya ngali ile yako kwa mbali. Kwa hiyo naamini tena mwezi siku mbili na Mwenyezi Mungu akitujalia, wakiendelea wanapata madawa, huenda standard inapunguka. Ingawa hata kama watacheza, naamini kama watacheza ila hawatakuwa 100 kwa 100, lakini cha muhimu kwa sasa tunachohitaji ni kikosi kiwe kipana tu. Ndio. Unajua ile mechi ni finale, huenda hata extra time yumo ndani. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kikosi kipana.
Kisaikolojia labda pengine umewaandaje wachezaji wako hasa kwenye vikao vyenu vya ndani kabla ya kwenda uwanjani?
Unajua mechi kama hii ni hata kustimulate mchezaji na kuwa si sana. Kwa hiyo ni kuwakumbusha tu majukumu yao, lakini wenyewe juu ndio historia yao, ndio mara ya kwanza wenyewe wanafika finali, nafikiri wenyewe inabidi wanaona kama ni muhimu sana kuandika story. Kwa hiyo kustimulate inakuwa ni kitu kirahisi sana.
Labda Simba wenyewe ambao sasa unawajua ni ambao mara nyingi wamependa kuchezea mpira katikati ya viwanja. Wewe kama mwalimu unataraji kuingia na mfumo gani siku ya finali?
Nilisema tutabadilisha kile ambacho tulianza nacho ndio tutamaliza nacho. Tunaamini Simba ni timu kubwa, tunaheshimu, lakini hakuna hoja kusema tubadilishe. Tutacheza na tutaenda na plan yetu ile tulianza mwanzo wa ligi mpaka ni mwisho.
Kila la heri kocha Hitimana, na pengine fainali iwe njema kwako.
Asante, nashukuru sana.
Mbali na Sami Kisika kuzungumza na kocha Hitimana Thierry kuhusu kuelekea mchezo huo, lakini pia amezungumza na washambuliaji hatari wa Namungo FC Bigirimana Blaise pamoja na Reliant Lusaja, ambapo amesema watazitumia kila nafasi watakayopata ili kuhakikisha wanaibuka na ushindi kwenye mchezo huo wa fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Simba.
Hapa ni chuo cha ualimu cha Mtakatifu Maurus hapa mjini Sumbawanga. Kikosi cha walimu korosho hawa kinaonekana kuwa imara, wachezaji wakiwa na furaha na hawana hofu yoyote, ihali ndoto za washambuliaji wao ni kupachika mabao kulingana na nafasi watakazozipata.
Sisi tunacheza kama timu, hatuchezi individual. Kwa hiyo mimi naamini kama timu tumejiandaa vizuri na tutacheza vizuri na tutashinda.
Tumejipanga vizuri kwa mchezo wa fainali, japo ni mara yetu ya kwanza kufika kwenye mchezo wa fainali, lakini sisi tunaamini tutaweka rekodi nzuri Tanzania hii na kuwaonesha watu kile ambacho tunachokiweza sisi. Tunaomba mashabiki waje kwa wingi, watusapoti, wasapoti tu timu moja, na sisi tunaweza, na ndio maana tumefika fainali.
Lakini kiwango cha beki katili wa Simba anayeonekana kuwa na kiwango bora hivi sasa Kennedy Juma, nacho kwa namna moja au nyingine kinaonekana kuwa ni hoja ya kuzungumza kwenye kambi hii ya Namungo FC.
Ni beki mzuri, iko na kiwango bora katika mechi hizi za mwisho. Yeah. Mimi kama striker na mimi na mbinu zangu za kutumia kama beki kama huyo, na imani nitapambana na naweza kuipatisha timu yangu ushindi katika siku ya Jumapili.
Mashabiki nao hawakuwa nyuma kwa support Namungo.
Namna nilivyo kimsingi naipongeza Namungo kwa hatua iliyofikia, imeonyesha upinzani mkubwa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Na hata mazoezi yao ukiangalia wako vizuri. Na
mchezo wa Simba na Namungo utakuwa ni mgumu, ila na imani timu yangu Namungo imejiandaa vizuri na nani yao nimeiona pale mazoezi yako vizuri, na imani Namungo itashinda mchezo wa Jumapili.
Hakuna haja ya kuandikia mate hali wino utapatikana siku ya Jumapili ya Agosti 2, ambapo tutapata kufahamu baada ya dakika 90 je, ni Namungo FC au mnyama Simba atakayenguruma ndani ya dimba la Nelson Mandela hapa mjini Sumbawanga. Mimi ni Sami Kisika. Azam.
Huyo ni Sami Kisika akizungumza na mashabiki hawa wa Namungo pamoja na wachezaji wa Namungo. Kimsingi timu zote mbili zimejiandaa kuelekea kwenye fainali hiyo. Tukiachana na maandalizi ya timu moja baada ya nyingine, sasa tugeukie maandalizi kiujumla ya fainali hiyo, ambapo mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi amesema ameridhishwa na maandalizi yaliyofanywa kwa ajili ya mchezo wa fainali kwenye uwanja Nelson Mandela mjini Sumbawanga, na kuongeza kuwa hana shaka hata kidogo hii itakuwa moja ya fainali bora ambazo zimewahi kufanyika hapa nchini tangu kuanzishwa kwa mashindano haya.
Kwanza la kuambia Wanarukwa na Watanzania kwa ujumla, Fainali za msimu huu zitafanyika kama zilivyopangwa tarehe 2 siku ya Jumapili hapa Sumbawanga, na ninashukuru tumefikia hatua nzuri sana kwenye maandalizi ya fainali hizo. Tukianza kwenye miundombinu mbalimbali ya uwanja kama dressing rooms, majukwaa, ni kama hali inavyoonekana huko, kazi ni nzuri sana na majukwaa na vyumba vitakuwa tayari. Nafikiri tumechelewa sana, itakuwa Jumamosi. Lakini sehemu nyingine ambayo ni nyeti kidogo ni sehemu hii ya uwanja. Kama mnavyoona tumepata nguvu kazi ya kutosha kabisa, na kwa hiyo ni ushukuru uongozi wa mkoa, kwanza mkuu wa mkoa mwenyewe kwa namna alivyolibeba hili jambo, lakini na wanarukwa kwa ujumla. Tulichokifanya hapa ni kuboost maendeleo ya michezo katika mkoa. Ni matumaini yetu na ndivyo ilivyo haswa. Baada ya tukio kama hili la fainali tunaacha athari chanya, na katika hili tunachoweza kuwaomba wanarukwa, wazee wetu walisema kuzaa si kazi, kazi kutunza mtoto. Siku ya Jumapili tukijaliwa tutajifungua sisi hapa lakini tukishajifungua lililokuwa la muhimu zaidi ni namna ya kumlea yule mtoto na miongoni mwa watoto ni huu uwanja. Utatunzwaje ubakie kwa na hali hiyo?
Huyu ni Salum Madadi, mkurugenzi wa mashindano wa TFF, na nikwambie tu kwamba Nelson Mandela iko tayari, Sumbawanga iko tayari kwa fainali Simba dhidi ya Namungo. Aliye karibu asogee kushuhudia burudani hii ya kandanda. Naye rais wa TFF Wallace Karia amesema shirikisho hilo litaendelea kuwa na utaratibu wa kupeleka fainali za Azam Sports nje ya Dar es Salaam ili kuhakikisha kuwa kila mkoa unapata fursa hiyo kwa lengo la kuweza kujifunza mambo mengi yatokanayo na mchezo huo.
Katika mlolongo wa zile fainali za FA, hii ni ya nne ambayo tunafanya nje ya Dar es Salaam. Tulianza Dodoma, tukaenda Arusha, alafu tukaenda Lindi. Lakini baada ya Dodoma na Arusha tulifikiria tukaona ni muhimu twende kwenye maeneo mengine ambayo yako chini, lakini pia kuhakikisha angalau tunafufua miundombinu ambayo ilitengenezwa na viongozi wetu wa zamani na wazazi wetu, lakini ilikuwa inaharibika. Kwa hiyo tukasema kwamba tutumie mashindano haya ya FA angalau kuleta hamasa ya sehemu ambazo ziko chini kisoka, lakini pia kufanya utaratibu wa kuleta hamasa ya kuweza kurudishia miundombinu ya viwanja kama ambavyo ilikuwa, lakini pia kuongezea na mahitaji zaidi ya kipindi hiki, kwa sababu kuna viwango vinatolewa na CAF na FIFA, angalau tuweze kuvizingatia. Lakini pia nafasi nyingine ni washukuru viongozi wa mkoa wa Rukwa, hususani maeneo ya hapa Sumbawanga kwa kuweza kupokea kwa mikono miwili, lakini pia na kuweza kushirikiana na sisi mpaka leo tumebakisha siku mbili mashindano haya yachezwe. Hali mnaiona hiyo, kuna vitu vingine kidogo vina tabu, lakini sehemu kubwa mimi nawapongeza, wamefanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba angalau yanakuwepo. Sisi tunasema kama shirikisho, katika kipindi cha uongozi wangu nataka kufanya hivi kwa sababu mojawapo ya tuliokuwa tumezungumza kwenye ilani ambayo tumebadilisha kuwa mpango mkakati wetu ni kurekebisha miundombinu na kuhakikisha kwamba pia mashindano yetu yanakuwa bora. Kwa hiyo tutaendelea kwenda katika maeneo mbalimbali na sio kwenye makao makuu ya mikoa tu, lakini pia na makao makuu ya wilaya, sehemu ambazo watakuwa na miundombinu ya viwanja vizuri, lakini pia wanaweza kukubali kupata wageni, kuweza kuwa na mahoteli na maeneo ya kuweza kuwahudumia wageni wote watakaokuja kwa michezo hiyo, tutakuwa tunapeleka kule baada ya watu wetu kukagua. Mimi napongeze wenzetu wa Sumbawanga. Bahati mbaya kidogo zoezi letu liliingia hitilafu wakati wa COVID ile, watu walishakata tamaa kwa michezo haitachezwa nini, lakini hali ya pichi labda ingekuwa nzuri zaidi, lakini sehemu nyingine majukwaa na maeneo mengine yako vizuri zaidi. Niwapongeze, lakini pia niwaalike waweze kuja kwa wingi ili kuionyesha Tanzania kwamba watu wa Sumbawanga na mkoa wa Rukwa na majirani zao wanapenda mpira.
Huyo ni Wallace Karia, rais wa TFF, na nikwambie tu kwamba viongozi wote ama maafisa wote wa shirikisho la kandanda Tanzania tayari wako hapa Sumbawanga kwa ajili ya fainali hiyo. Kimsingi Fatma Abdallah Chikawe, hawa ndio ambayo tumewaandalia wa Tanzania kutoka hapa mkoani Sumbawanga, na tayari fainali ni Agasti 2 mwaka huu. Nelson Mandela.
Ahmed, ni kushukuru sana lakini nasikia Sumbawanga kuna baridi, hata nikitazama hapo majirani zako wamejikoki. Bila shaka tunatarajia kuona pia yale maua atakayobeba kombe na yenyewe akijikoki kivingine.
Wale kimsingi hawapaswi kujikoki, watajikoki baadaye. Wale wanapaswa kuwa, sijui nisemeje, lakini umenielewa. Baridi lipo, lakini wenyeji wanasema limepungua sana.
Baki na hivyo hivyo. Asante Ahmed, nikushukuru. Naam. Mtazamaji wa Azam TV, MshikemshikeViwanjani, nilikuwa naungana na Ahmed Ally kutokea kule Sumbawanga, na nitarejea hapa kunako MshikemshikeViwanjani.
Asante sana.
Na tumerejea katika MshikemshikeViwanjani. Kiungo tegemeo wa timu ya soka ya taifa ya Zanzibar, Awesu Ali Awesu, amefurahishwa na kukamilika kwa dili lake la kurejea Azam FC, akiamini hii ni ndoto ya baadhi ya wachezaji kutumikia timu hiyo yenye utajiri mkubwa kwenye suala zima la uwekezaji. Awesu amesema hayo muda mfupi baada ya kusaini mkataba miaka miwili kuwatumikia mabingwa hao mara moja wa VPL.
Najisikia vizuri, najisikia furaha kwa sababu kama nimerudi nyumbani kwangu au nyumbani kwetu. Kwa hiyo nilienda na sasa hivi namshukuru Mungu nimerudi. Hakuna mchezaji yoyote atochukia usajili wa Azam, maana katika timu kubwa Tanzania nayo huwezi kuacha kuitaja. Nimerudi nyumbani kwa sababu nilikaa Azam miaka ya nyuma, nilikaa Azam miaka miwili. Kwa mwisho wa siku nikaondoka nikaenda kupambana sehemu nyingine, lakini moyoni mwangu katika fikra zangu niliwahi kusema kwa Azam nitarudi tena na nitarudi kivengine, so hivi timu B. Na sasa hivi alhamdulillah namshukuru Mungu nimerudi.
Msajili Awesu Awesu mkataba wa miaka 2 kuanzia hivi leo mpaka mwaka 2022. Kwa hiyo itakuwa ni miaka 2 kamili. Tumemchukua akiwa mchezaji huru, free agent player. Kwa hiyo kuanzia sasa tunamtambulisha kuwa kama mchezaji wetu wa Azam FC. Sisi kama kawaida Azam FC, na hasa katika kipindi changu mimi, tumekuwa tukifanya usajili kutokana na mapendekezo ya mwalimu, na kwa bahati nzuri mwalimu huyu tumemaliza naye mpaka msimu. Kwa hiyo juzi baada ya kumaliza mechi ya mwisho, siku ya pili mwalimu ameweza kuandaa ripoti yake na akaandaa wachezaji ambao wanawahitajia.
Hatimaye lile pambano la masumbwi linalosubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki kati ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku limetambulishwa rasmi leo na mabondia hao watapanda ulingoni Agosti 28 mwaka huu kwenye uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Akizungumza promota wa ngumi za kulipwa nchini James Sangi pamoja na wadhamini wa pambano hilo, kampuni ya GSM Azam Media Limited na Clouds Media Group, wamesema wanatarajia kuona pambano la kukata na shoka baina ya miamba hiyo miwili.
Kubwa tunalokwenda kuwafahamisha kwamba the fight is on, tukiwa na maana kwamba leo hii tunatangaza rasmi pambano kubwa ambalo lilikuwa nasubiriwa kwa hamu, ambalo pambano la mimi nasema ni hili ni pambano la wananchi, wananchi wao ndio wameamua. Pambano la Dullah Mbabe vs Twaha Kiduku ni pambano litakalokuwa la ubingwa wa taifa wa kilogramu 76 ambao ni super middleweight. Mahasimu hao wawili walishawahi kukutana hapo awali na pambano lao ambalo lilikuwa ni draw, lakini ilikuwa ni controversial draw, kwamba wadau wengi hawakukubaliana na lile, lakini sasa tunakwenda kumaliza huo ubishi na tutafahamisha hivi karibuni kwamba pambano hilo litapigwa katika uwanja wa Uhuru Stadium na pambano hili litapigwa tarehe 28 mwezi wa 8.
Labda kwa kifupi tunielezee kwa nini tumeingia kwenye pambano la ngumi kama GSM. Nadhani wote ni mashahidi kwamba GSM tayari imeshaji involve kwenye masuala ya sports. Tupo kwenye soka ambao ndio mchezo pendwa namba 1 kwa Tanzania, au naweza kusema duniani. Lakini mchezo pendwa namba 2 kwa Tanzania ni boxing, ndundi. Kwa hiyo tukaona Ni vizuri pia kama GSM tuweze kutoa support yetu kwa upande wa ndundi ili ndundi ziweze kuja juu katika nchi yetu ya Tanzania na kuhakikisha kwamba ramani ya Tanzania kwenye ndundi inakaa vizuri.
Unaweza ukaangalia kile ambacho Azam Media, Azam TV imekuwa ikifanya kwamba pambano hili kubwa ambalo linasubiriwa tarehe 28 lina pambano lingine la utangulizi. Kama mnavyofahamu kwamba tarehe 14 pia kutakuwa kuna pambano la ngumi ambayo itafanyika katika ukumbi wa Mlimani City. Kwa hiyo ni bandika bandua, likitoka hilo litakuja hili hapa la Wazalamu wawili, likimalizika hili litakuja lingine tena kule mkoani Morogoro. Kwa hiyo ni platform.
Nahodha wa Simba John Raphael Bocco pamoja na Abdulaziz Makame wa Yanga wataungana na nyota wengine 26 katika semina maalum ya siku moja iliyolenga kuwapiga msasa kwenye masuala mazima namna ya kukuza majina yao na kuishi kama wachezaji wa kimataifa. Semina hiyo itakayofanyika Jumatano Agosti 5 kwenye hoteli ya White Sand itahusisha wachezaji wote 28 waliopo chini ya kampuni ya AfriSoka ambayo inajihusisha na masuala kadhaa kwenye maendeleo ya soka. Mapema hii leo nimepata nafasi ya kuzungumza na mtendaji mkuu wa AfriSoka Peter Simon, pamoja na mambo mengine anawataja pia wachezaji wote ambao wako chini yake wanaocheza VPL.
Wa Mtibwa tunaye Awadh Salum Juma, lakini yupo Kibwana Shomari pia. Yuko Kibaya pia Jafari, ni striker, na huyu mwaka huu mwezi wa pili kabla ya corona alienda Sweden kwa ajili ya trial, lakini kutokana na situation ya corona na mambo mengine haikwenda kama tulivyokuwa tunatarajia, lakini soon nafikiri kuna baadhi ya sehemu ambazo tayari tumeshapata offer kwamba wanahitaji huduma yake.
Jafari, yes.
Lakini pia tunaye Makame kutoka Yanga pamoja na Adeyum. Lakini pia yupo Captain John Bocco wa Simba ambaye tuko naye pia. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kwa kweli wanajielewa na ni wachezaji ambao wako potential, lakini tunao vijana wadogo wadogo ambao wana umri mdogo.
Nimeona baadhi ya majina ya wale ambao watakuja kutoa mada. Namuona mtu kama kocha wa national team Etienne Ndayiragije, namuona Tiboroha ambaye amewahi kuwepo Yanga lakini saizi yuko pale Mlimani kitivo cha michezo anahusika na Clifford Mario Ndimbo. Kuna nini hasa ambacho mmekiona kwa watu hawa na nini hasa tukitarajia?
Kabla ya tarehe 5, tarehe 4 jioni tutakuwa na session ya training ambapo umemtaja kocha wa timu ya taifa Etienne Ndayiragije.
Okay. Ndayiragije.
Kazi moja wapo ya mwalimu wa timu ya taifa ni kusaidia vijana pia kupush, na aliona hichi kitu tunakifanya sisi akaona kwamba ni vyema na yeye akatoa support kwenye kitu hicho. Kwa hiyo ataweza kuevaluate performance yao kwa msimu uliopita, huyu alikuwa na weakness hapa, huyu ana weakness hapa, akashauri, alafu then.
Naam, ni mahojiano hayo na Peter Simon. Nikushukuru sana kwa kuungana nasi hapa leo katika Mshike Mshike Viwanjani. Tuwashukuru pia wenzetu waliopo huko Sumbawanga. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe na nikutakia usiku mwema.